Moja Global TV, kama ilivyokuwa kawaida, sisi huwa hatuachi kitu, kila kinachotokea lazima tupite nacho. Tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2018 kuna message ambayo imekuwa ikitembea sana kwenye magrupu ya mitandao ya kijamii ambayo inasema kwamba tarehe kama ya leo ndio maisha ambayo Watanzania tuliyachagua. Leo hii niko na mchambuzi wa masuala ya sayansi ya jamii Bwana Lucas Ngokoro, ambaye yeye pamoja na mimi tutajadili kuhusiana na hiyo message ina maana gani kwetu sisi kama Watanzania. Ngokoro, karibu.
Naam, asante sana. Tarehe 25 mwezi wa 10 2015 ni tarehe ambao Watanzania walitoa mustakabali wa nchi yao kwa miaka 5. Na tarehe 25 mwezi wa 10 Watanzania wengi walichagua ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba waishi kwa miaka 5. Na ndio maana unaona kulikuwa na ilani nyingi ambazo zililetwa kwa Watanzania, watu wakapewa fursa ya kuzunguka na kuzinadi, lakini Watanzania tarehe 25 mwezi wa 10 ndio waliamua ilani ya Chama cha Mapinduzi waifate na waishi. Na ndio maana unaona kwenye magrupu mengi na mitandao ya jamii imekuwa ikisambaa ikisema tukumbushane, haya ndio maisha ambayo tuyachagua.
Tafsiri ya kukumbushana ni nini? Kwa sababu tumeona miaka mingine iliyopita ilani hiyo hiyo ya Chama cha Mapinduzi pia ilichaguliwa, kwa maana kwamba viongozi wengi walitokana na chama hicho na pia walipewa nafasi ya kukamata dola, lakini hizo messages zilikuwa hazitembei na kutumwa kama ambavyo hii miaka miwili mitatu imekuwa ikifanyika.
Yes, kuanzia 2015 mpaka sasa hivi ni takriban miaka 3 sasa. Watanzania walikuwa wanakumbushana, je, yale Chama cha Mapinduzi kilichokuja kwa wananchi, je, yalitendeka? Je, yanatendeka au yanaendelea kutendeka?
Kile walichokuja kuomba au kwa wananchi au kuahidi kwa wananchi, ndio.
Yes. Kitu ambacho kilikuja kuahidiwa kwa wananchi kinatendeka, na ndio maana unakuta watu wanakumbushana sasa vitu ambavyo Chama cha Mapinduzi ambao kilipewa ilani yake kuitekeleza kinakuja kufanyika na watu wanaendelea kufanya.
Tunazungumzia tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka 2015 ambapo Chama cha Mapinduzi kutokana na matokeo yale ambayo wananchi walipanga foleni tarehe hiyo, tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2015, walikipa ridhaa Chama cha Mapinduzi chini ya rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli.
Ndio.
Ndani ya hii miaka mitatu ni yapi ambayo yaliahidiwa ambayo yametekelezwa kiasi kwamba sasa wananchi wanarudi kwenye magroup na kukumbushana kwamba yale tuliyokuwa tunaahidiwa yametekelezwa?
Ndugu mwandishi wa habari, yaliyoahidiwa ni mengi na ukitaka kuyazungumza kwa kila mkoa kuna maana, kuna mambo ambayo yamefanyika. Ukitaka kuangalia kwa mfano jiji la Dar es Salaam, kuna mambo makubwa yanayofanyika. Kinchi kuna mambo makubwa yanayofanyika. Mfano mkoa wa Dar es Salaam leo tunaona flyovers zinajengwa, tunaona miundombinu inaboreshwa, tunaona kwenye kila mkoa kuna jambo ambalo linafanyika. Mfano ukiangalia mpaka leo 2015 tulikuwa na ndege, leo tuna ndege takriban 7 na tunaendelea kuja kuna ndege ambazo ni tunaenda kuwa na ndege 9. Kwa ukiangalia mfumo mzima wa nchi inakwenda kiuchumi.
Lakini kuna baadhi ya miradi, kwa mfano hiyo ya ndege uliyoitaja, watu wengi wanadai kwamba imetumia fedha nyingi ambazo zingepelekwa kwenye huduma zingine za kijamii ambazo labda zingepewa kipaumbele kwanza.
Nchi inaheshimika. Kulinda heshima ya nchi inahitaji ujisacrifice. Na ndio maana ninachotaka kusema kwamba mradi wa ndege za kisasa zinazoletwa chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au serikali ya awamu ya 5 inadhihirisha kwamba Tanzania ni nchi ambayo moja inakuwa kiuchumi, na pili mradi wa ndege hizi za kisasa zinaenda kuleta chachu kubwa ya maendeleo. Kwa mfano, leo ukitaka kuangalia ndege zinazokuja hizi, ukiboresha barabara, ukiboresha anga, hata watalii wataongezeka, hata kasi ya kuchochea uchumi utaongezeka, hata pia usisahau heshima ya nchi na nchi nyingine.
Kwa hiyo tunapomiliki ndege zetu kama taifa, sasa tunapata heshima kwamba na sisi Tanzania ina shirika lake la ndege na zinafanya kazi, si ndio?
Yes. Ndiyo.
Lakini pia hii miaka mitatu imekuwa na changamoto kubwa, baadhi ya kauli ambazo tulikuwa hatujawahi kuzisikia, labda tunakumbuka kipindi cha Mwalimu Nyerere, kuna wakati alisema fungeni mikanda au tufunge mikanda, lakini hapa tumesikia vyuma vimekaza. Ndani ya hii miaka mitatu hapa kuna kauli iliwahi kusikika ikisema kwamba vyuma vimekaza na ikawa maarufu kidogo. Hii ilikuwa inamaanisha nini?
Yeah, nataka niseme kwamba kauli hii ilikuja kwa lengo la kuhafifisha jitihada za Mheshimiwa Rais. Vyuma vimekaza, watu wengi waliozungumza. Nakumbuke mwanzoni kwamba 2015 kuna baadhi ya watu kwa kutumia hilo neno la vyuma vimekaza waliweza kurudisha nyuma jitihada za Mheshimiwa Rais. Uliona Mafuta yalifichwa, uliona sukari zilifichwa. Kwa hiyo ile dhana ya kusema kwamba vyuma vimekaza ilikuwa ni dhana ya kupotosha jitihada za serikali ya awamu ya tano.
Kwamba yani wananchi waone maisha imekuwa ni magumu.
Yes, waone maisha yamekuwa ni magumu, kwamba hawana alternative. Na ukumbuke kwamba watu wanaosema vyuma vimekaza leo ndio watu wanafanya sherehe za kifahari. Usisahau. Harusi za kifahari zinafanyika, watu wanakunywa, baa zinafunguliwa, starehe, kumbi za starehe zinaendelea kufungua. Kitu kilichokifanya Mheshimiwa Rais ni sehemu ni kubana sehemu ambazo hazimpi mwananchi kipato halali. Na ndio maana umemwona kwa kauli nyingi akizisema kwamba yeye anataka wananchi wajitengenezee kipato halali, sio kipato cha ujanja ujanja.
Okay. Kwa hiyo tafsiri ya vyuma vimekazwa wewe unakataa kwa sababu watu wanafanya sherehe, watu wanaoana kila siku, na by the way sherehe zinakuwa ni za gharama kidogo, si ndio?
Yumkini ukitaka ni kweli, kwa sababu ukiangalia hata sasa hivi imefika kipindi hata kipaimara, watu mfano meya wa jiji la Arusha amefanya kipaimara na Ula Spring ni very costly. Kwa hiyo unaangalia kwamba ni sehemu ambayo yes, ni sehemu ambayo sasa na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Lowassa.
Na Ura Spring ni hoteli ya nyota 5 of course. Kwa hiyo ni kipaimara tu kimeenda kufanyika pale.
Kwa hiyo sasa dhana ya vyuma vimekaza siamini kwamba ni dhana ya kweli.
Okay, kwa hiyo naamini kwamba ilikuwa ni lengo kuwafanya wananchi waone maisha ni magumu japo uhalisia hauko hivyo.
Yes. Ndio.
Katika maisha ya mwananchi wa kawaida kwa hii miaka mitatu, kuna kipi ambacho wewe unakiona kwamba kama Mtanzania anajivunia tofauti na miaka mingine iliyopita?
Miaka mitatu hii tunaona miradi mikubwa ya maendeleo inakuwa. Tanzania imekuwa ikikua kiuchumi kwa 7% kwa miaka mitatu mfululizo.
Hiyo yote ni mafanikio ya kitaifa sasa, ya kiuchumi kitaifa.
Ndio.
Tunakuja ya mwananchi mmoja mmoja.
Ndio. Mafanikio ya mwananchi moja moja. Tunaona serikali inatengeneza mfumo mzuri wa kiuchumi ambao yumkini baada ya miaka kadhaa au kwa sasa inaweza kumsababisha Mtanzania huyu aende kuishi vizuri. Mfano, kwa sasa hivi ukitaka kugundua mtu ambaye ameajiriwa anapata mshahara wake halali. Tunaanza kuona hali ya mfumuko wa vyakula unashuka, hali ya standard ya maisha inakuwa ni ya kawaida. Kwa hiyo naona kwa mtu wa kawaida kawaida maisha ya sasa hivi yako standard.
Bana, mimi nilikuwa na Lucas Ngokoro hapa. Nimpe nafasi sasa ya kuongea maneno ya mwisho kwa ajili ya kuaga pia wana Global TV ambao mnatutazama kwa hivi sasa.
Nataka nizungumze kwamba kwa hiki alichokifanya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambacho anaendelea kukifanya mwaka 2020 ataungwa mkono sana na watu, kwa sababu shida zetu wa Tanzania amezitatua. Na ukumbuke
Ataungwa mkono wapi Mheshimiwa Lucas?
akirudi kuomba ridhaa kwa wananchi, yes, kama atapitishwa na chama chake,
Kama atapitishwa na chama chake, kwa sababu mchakato wa kurudi tena kuomba 2020 nafasi unaanzia ngazi ya vyama.
yes.
Okay, tuendelee.
Kwa hiyo ataungwa mkono sana na wananchi. Na nataka nisiwe mtabiri, rais huyu anaenda kupita kwa zaidi ya 90% kwa sababu yote ambayo Watanzania tulikuwa tunataka rais huyu ameyatekeleza kwa zaidi ya 100%. Kwa rai yangu kwamba Watanzania tuendelee kumuunga mkono, amebakiza miaka miwili. Kwa hiyo ninachokitaka kusema kwamba 2020 Chama cha Mapinduzi kinapita bila kuogopa. Na ukitaka kugundua hakuna mpinzani mbadala ambaye anaweza kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais.
Kwa unataka kuniambia tutakuwa na mgombea mmoja kuna uwezekano 2020.
Yumkini ningeomba vyama vingine viunge mkono kwa sababu jitihada za mheshimiwa ni kubwa.
Shukuru sana wewe ambaye umekuwa mwanafamilia wa Global TV. Subscribe, like na comment kuwa mwanafamilia halisi wa Global TV. Mimi wananiita Korumba Lebabas.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa.